بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Rabiul Awwal rahimkallah mwaka 1439, katika darsa kitabu sifatu umrati nabii sallallahu alaihi wasallam لعبد الله بن أحمد الإرياني وفقه الله، tulifikia arkanu al-umra. Arkanu al-umra. قال: أركان العمرة الإحرام، الطواف، والسعي. الإحرام والطواف بلا خلاف، والسعي وهو قول الجمهور، قول الجمهور وسعي katika أركان العمرة. أما الطواف بلا خلاف. قال: الإحرام تعريفه لغة إدخال الإنسان نفسه في شيء حرم عليه به ما كان حلالا له. Ni mtu kujiingiza nafsi yake katika jambo likasababisha uharamu wa kile ambacho kabla ya hapo kilikuwa ni halali kwake. Tukichukulia kwa mfano, mtu anaingia katika matendo ya haji au umra, kuna mambo ambayo yalikuwa ni halali kwake yeye, kama kwa mfano tendo la ndoa. Ni mujarrad akiingia katika hali ya ihram ni haramu kwake yeye kumkaribia mkewe, pamoja na kuwa kabla ya hapo ilikuwa ni halali, mpaka atakapomaliza ibada yake. Kimaliza ibada yarudi katika hali yake ya kawaida. Na mfano wake ni ibada ya swala, baada ya takbiratu al-ihram, maana imeitwa takbiratu al-ihram, haruhusiwi kuzungumza, kula, kunywa, kucheka. Lakini kabla ya kuingia katika swala vyote hivi vilikuwa ni mubah, na akishatoa salamu katika swala ni mubah, wa hakadha. Wa urfan niyatu ad-dukhuli fi an-nusuki, ni nia ya kuingia katika ibada ya haji au umra. Wasumiyat niyatu ad-dukhuli fi an-nusuki ihraman لأن بها يحرم عليه ما كان مباحا له قبل ذلك. Na nia ya kuingia katika ibada ya haji au umra imeitwa ihraman kwa sababu kwa hii hali ya ihram kuna mambo ambayo yalikuwa ni mubah hugeuka yakawa ni haramu kwa yule aliingia katika ibada kama hii. Al-ihram kama anavyosema Ibn Qutayba katika Gharib al-Hadith, huwa ad-dukhulu fi at-tahrim, ni kuingia katika nini? At-tahrim. Vipi? Kaanna ar-rajula yuharrimu ala nafsihi an-nikaha wat-tiba wa ashya'a min al-libas, Ni kana kwamba mtu hujiharamishia nafsi yake tendo la ndoa, manukato na vitu au mavazi ambayo huyavaa ya kawaida yale ambayo yameshonwa kulingana na viungo. Fayuqalu ahrama idha dakhala fi at-tahrim, huambiwa fulan ahrama bilhajj au bilumra, anapoingia katika kujiharamishia hivi vitu, sababu akiingia katika ibada amejiharamishia hivi vitu. Shurutuhu. وقد ذهب جمهور أهل العلم إلى أن الإحرام لا ينعقد إلا بالنية، لقوله تعالى صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات. جمهور العلماء wamekwenda kuwa ihram haiwezi kuwa imeanza na kupita isipokuwa kwa nia, kama nilivyoeleza Mtume sana, innamal a'malu binniyat. Shurutuhu qala an-niyatu, wala yushtaratu ma'a an-niyati at-talbiya, wala sio sharti kuwa maadamu umeingia katika yale matendo kuwa lazima ulete nini, labbaik allahumma labbaik mpaka mwisho, si sharti. Maadamu nia ipo tayari umeingia kwenye nini, ihram. لقوله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات، رواه البخاري ومسلم. Kwa hivyo sharti la ihram ni an-niyya, na kuna yale ambayo ni ya wajib, wajibatu. Na kwanza an yakuna min almiqat, iwe ile ihram itaanza kuanzia nini? Kuanzia kwenye miqat. وممن ذهب إلى وجوب الإحرام من الميقات داود وإسحاق وأهل الظاهر، وهو ظاهر تبويب البخاري، فقد بوب في صحيحه باب إهلال أهل المدينة من ذي الحليفة ولا يهلون قبل ذي الحليفة. هنا قول يجمع من أهل العلم من قول صحيح، عندي قول الإمام البخاري كما الفتاجة milango haya katika sahihi yake. Kwa hivyo iwe kuhirimia ni kuanzia kwenye nini? Miqat. Huwezi kuhirimia wewe watoka nyumbani kwako uko Mombasa huko wasema labbaik allahumma umra, kisha anza labbaik allahumma labbaik, ndio endao hivi, endao mpaka ufike kwenye miqat, pale ndio sema labbaik allahumma umra, labbaik allahumma umra mutamatti'an bil hajj, kama tutakavyoeleza mbele. Kwa katika miqat ndio yaanza matendo ya haji na umra. Thania, وقيل رفع الصوت بالتلبية لما سيأتي. Pia wataja katika wajibat kunyanyua sauti kwa kuleta talbia, na hii itakuja huko mbele. Thalithan, talbia ni kule kusema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa hiyo kunyanyua sauti kwa talbia pia ni katika wajibat al-umra, kama ilivyo kauli ya baadhi ya wanawavyuoni, tutaona huko mbele. Thalithan, التجرد من المخيط لمن أحرم به, kuvua المخيط. Watu hutatizika wakisikia neno al-makhit, sema nguo iliyoshonwa, wasema hivyo. Sasa kwani ile ihram haikushonwa? Si pia imeshonwa? Makhit ni nguo yoyote ambayo imeshonwa kulingana na viungo vya kiwiliwili cha mwanadamu. Kama kwa mfano kanzu. Kanzu iko na mikono, kuna shingo, kuna kadha. Kwa mfano suruali imetengenezewa sehemu ya kutia nini? Miguu, wa hakadha. Ndio maana ya makhit. Makhit ni kile kilichoshonwa kulingana na viungo vya kiwiliwili cha mwanadamu. Lakini vile vitambara vya ihram kwani vimeshonwa kwa kiungo au wavifunga tu? Havikushonwa kulingana na viungo vya mwili wa mwanadamu. Ama kuna sehemu ya kutia mkono na sehemu ya kutia miguu, hamna. Ndio maana ya nini makhit. Kwa hivyo kutoa zile nguo ambazo zaingia katika ile neno al-makhit kwa yule aliyehirimia. Li hadithi Ya'la ibn Umayya alayhi salam qala ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulun wa huwa bil Ji'rana Wa ana 'inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa alayhi muqatta'atun, yani jubbatan, wa huwa mutadammikhun bil khaluqi, huwa naw'un min at-tib. فقال إني أحرمت بالعمرة وعلي هذا وأنا متضمخ بالخلوق. Alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko Al-Ji'rana, akamwambia ya Rasulullah, mimi nimevaa nguo hizi muqatta'at, ya kusudia nguo ambayo ni makhit iliyoshonwa kulingana na viungo. Kisha akabainisha kuwa ilikuwa ni jubba, amevaa jubba na jubba ina mikono. Wa huwa mutadhammikhun bil khaluqi, akiwa amejipaka manukato. Faqala inni ahramtu bil umrati wa alayya hadha, mimi nimehirimia kwa umra na hivi ndivyo vaa, ndio hivi na mafuta manukato haya nimeweka. Wa ana mutadhammikhun bil khaluq. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma kunta sani'an fi hajjika, ulikuwa ufanye nini katika haji yako? Qala anzi'u anni hadhihi thiyab wa aghsilu anni hadha alkhaluq, nivue hii nguo, bimaana nivae nguo zile za kuhirimia ambazo zikushonwa kulingana na viungo, na nioshe haya manukato. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ma kunta sani'an fi hajjika fasna'hu fi umratika, kile ambacho wataka kukifanya kwenye haji yako, yani umeamrishwa kukifanya kwenye haji, ndio hicho hicho utakifanya kwenye nini? Kwenye umra. Bimaana kama vile katika haji hutakikani kuvaa nguo ambayo ni makhit, imeshonwa kulingana na viungo vya kiwiliwili cha mwanadamu, kadhalika haijuzu katika umra kuvaa nguo ambayo ni makhit. Kama vile katika haji huruhusiwi kujipaka manukato baada ya kuwa ushahirimia, ama yale ambayo ulijipaka kabla ya kuhirimia katika kiwiliwili chako, kama utakavyoona mbele, la bas, hata harufu yake ikibakia haina neno, kama utakavyoona hapa mbele. Lakini yale unaojipaka baada ya kuhirimia itabidi ufanye nini? Uoshe. Basi kama vile katika haji ni hivyo, kadhalika katika nini? Katika umra. Ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Haya ni katika yale ambayo ni wajibat. Mustahabbatu, yale yanayopendekezwa katika umra. La kwanza al-ightisalu. وقد ذهب عامة أهل العلم إلى استحباب الغسل للإحرام. عامة أهل العلم wamekwenda kuwa yapendekezwa mtu kuoga kwa ajili ya ihram, kabla ya kuvaa ihram na kuhirimia, kuingia katika ihram, mwanzo mtu afanye nini? Aoge. ونقل ابن المنذر الإجماع على عدم وجوبه. Ibn al-Mundhir akanukuu ijma' kuwa sio wajibu, lakini yapendekezwa. Kwa hivyo jambo la kwanza linalopendekezwa al-ightisal. لحديث ابن عمر رضي الله عنهما قال من السنة، na sahaba akisema min as-sunna, hukumu ya ile athari itakuwa nini? Ni marfu', sababu amekuta hii ni sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam, an yaghtasila ar-rajulu idha arada an yuhrima, aoge mtu anapotaka kuhirimia. Rawahu al-Bazzar wa huwa fi sahih al-Musnad mimma laysa fi sahihain lil-allama Muqbil al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. وفي صحيح مسلم عن عائشة رضي الله عنها قالت نفست أسماء بنت عميس بمحمد بن أبي بكر الصديق بالشجرة. نفست أي ولدت، amejifungua Asma binti Umais kwa kijana Muhammad ambaye ni mtoto wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardha. Bishajara. So bishajara ni sehemu ambayo iko karibu na Dhul Hulaifa, Kabla ya kuingia katika nini? Katika miqat. Na kuna ihtimal kama wanavyotaja wanavyuoni kuwa kwa sababu alikuwa ajifungua akaenda sehemu ya mbali, na Mtume sallam alikuwa tayari kwa wapi? Dhul Hulaifa. فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا بكر يأمرها أن تغتسل وتهل. Mtume صلى الله عليه وسلم akamwamrisha Abu Bakr radhiallahu anhu amwamrishe mkewe akoge, aoge na atangaze umra yake ama haji yake, atangaze. Na hii ni dalili kuwa kuoga ni sunna hata kwa mwanamke ambaye yuko katika hali ya nini, ya haidh ama nifasi. Ataoga aingie katika matendo yake ya haji au umra. وفي صحيح مسلم عن جابر رضي الله عنه قالت كيف أصنع؟ Kuwa alisema nifanye vipi? Faqala اغتسلي واستثفري بثوب وأحرمي. Oga, واستثفري أي اجعلي موضع خروج الدم عصابة تمنع الدم, weka kizuizi cha kuzuia damu katika ile sehemu inayotoka damu ili damu isiwe itatoka na kumwagika. Na leo akina mama hutumia vile vitu ambavyo vimetengezwa kwa ajili ya kazi hii. Wa ahrimi, na uhirimie. Ashahid ightasili, kwa Mtume sallam amemwamrisha aoge. Jambo la pili, at-tanadhuf, kujisafisha. Katika yanayopendekezwa kabla ya kuhirimia ni kujisafisha. Qala Ibn Qudama fi al-Mughni: ويستحب التنظيف بإزالة الشعث وقطع الرائحة, yapendekezwa kujisafisha kwa kuondoa uchafu katika mwili, na ikiwa kuna harufu mbaya kujisafisha ili iondoke ile harufu mbaya. Wanatfil ibti, na kufuchua zile nywele za chini ya kwapa, awe mtu atazifuchua ama azinyoe. Wa qass sharibi, na kupunguza masharafa masharubu. Wa qalmi al-adfari, na kukata kucha. Wa halqi al-ana, na kunyoa sehemu za siri. Li'annahu amrun yusannu lahu al-ightisalu wat-tibu, kwa sababu kule kuhirimia ni jambo ambalo lapendekezwa kabla ya kulianza kuoga na kujitia manukato. Fasunna lahu kaljumuati, ikawa ni sunna kama vile Ijumaa kufanya haya mengine. ولأن الإحرام يمنع قطع الشعر وقلم الأظفار فاستحب فعله قبله. Na kwa kuwa ukishahirimia utakuwa umekatazwa kukata nywele, kukata kucha, kwa hivyo ikapendekezwa uwe utafanya jambo hilo kabla, sababu isije asema lialla yahtaja ilayhi, hiyo ila imeongezeka, lialla yahtaja ilayhi fi ihramihi fala yatamakkanu minhu. Kule kukata kucha na kunyoa sehemu za siri na kupunguza nywele za chini ya mkono, haya yote sio kuwa eti Mtume sallam ameyataja kwa nas kuwa ni sunna, la, isipokuwa sema kwa sababu ni katika usafi. Hili jambo ni sunna kuoga na kujitia manukato, na bila shaka katika usafi pia ni kusafisha hivi vilivyotajwa. Pia sababu yake, ukiingia katika ihram haijuzu kwako wewe kunyoa, kupunguza katika mwili. Kwa hivyo kabla hujaingia katika ihram fanya hivyo, isije ukaingia katika ihram ukawa wahitaji lile jambo kulifanya, lakini ikawa haiwezekani. Sisi tuelewana hapa? Naam. Tatu, at-tatayyub. وقد ذهب جمهور أهل العلم إلى استحباب الطيب قبل الإحرام. جمهور wengi katika wanavyuoni wamekwenda kupendekeza kujipaka manukato kabla ya ihram.
Wa annahu la ba'sa bibaqa'i wabisihi wa huwa bariquhu wa lama'anuhu, na wakaona kuwa haina neno hata ikibakia ule mng'aro wa yale manukato baada ya wewe kuingia katika nini, ihram. Kwa hivyo kujipaka manukato pia ni katika yale yanayopendekezwa. Li hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat kuntu utayyibu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li ihramihi qabla an yuhrima wa lihillihi qabla an yatufa bil baiti, nilikuwa nikimweka manukato Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya ihram yake kabla ya kuhirimia, lakini si katika nguo, ni katika mwili, sio katika nguo. Pale manukato yawekwa katika mwili wala sio nini, sio nguo. Walihillihi qabla an yatufa bilbaiti, na anapohalalika kabla ya kutufu tawafu alwadaa na kuondoka pia alikuwa kitia nini, manukato Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Bukhari fi sahih wa Muslim. Wa fi riwayat li Muslim kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha arada an yuhrima yatatayabu bi atyab ma yajidu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotaka kuhirimia hujitia manukato mazuri kabisa atakayoweza kuyapata. Thumma ara wabisa ad-duhni fi ra'sihi wa lihyatihi ba'da dhalika, kisha mimi huona ule mng'aro wa yale mafuta mazuri yale anayoyapaka katika kichwa chake na ndevu zake. Hapa atakauelewe ni kichwa na ndevu, haikutajwa hapa nguo, sababu haiko kwenye nini, kwenye kiwiliwili, kwenye shingo, kwenye mkono, kwenye ndevu, kwenye nywele, namna hiyo. وقالت رضي الله عنها، نبيا كسيم رضي الله عنها، كنا نخرج مع النبي صلى الله عليه وسلم إلى مكة فنضمد أي نلطخ، تباكا جباهنا مبابيت بالسك، وهو نوع من الطيب معروف المطيب عند الإحرام. Metoweka manukato ambayo yani bila shaka harufu yake haifiki mbali. Manukato ya wanawake yana rangi lakini harufu yake haifiki mbali. Manukato ya wanaume hayana rangi lakini harufu yake yafika mbali zaidi. Ndivyo walivyokuwa wakifanya. Hivyo Aisha radhiallahu anha anasema tulikuwa tukiweka manukato haya na kujipaka kwenye mabapa yetu au vichwa vyetu, kwenye nywele, wakati wa kutaka kuingia nani katika ihram. فإذا عرقت إحدانا سال على وجهها فيراه النبي صلى الله عليه وسلم فلا ينهانا. Anapotokwa na jasho mmoja wetu, ilikuwa yale manukato yakishuka kwenye uso wake, bila shaka kile kitu ambacho ni majimaji kitashuka pamoja na jasho. Na Mtume sallama alikuwa akiona, lakini hatukatazi. Wasukutuhu yadullu ala madha? Ala aljawaz. Mtume sallama kunyamaza yamaanisha yajuzu, li'annahu la yaskutu ala albatil. Haiwezekani Mtume sallam kunyamaza katika jambo la batil. Rawahu Abu Daud wa huwa fi sahih al-Musnad للإمام الوادعي. وقالت كنا نغتسل وعلينا الضماد، والضماد ما يلطخ به الشعر مما يلبده ويسكنه من طيب وغيره. الضماد ni kile kinachopakwa kwenye nywele ili kuzizuia zile nywele zisifichuke fichuke, kuzituliza zile nywele. Yaweza kuwa manukato au chochote kile, kama tutakavyoona huko mbele inshallah. ونحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم محلات ومحرمات. Ashahid hapa ataka kututhibitishia kuwa yajuzu kutumia manukato kabla ya kuingia katika ihram, na baada ya kuingia katika ihram ile athari ya yale manukato haimdhuru yule anayefanya ibada yake ya haji ama umra. Lakini ukishahirimia kuanzia pale sasa, ikiwa hata uliwacha kutumia manukato itakuwa nini? Ni haram Kutumia manukato baada ya kuingia katika matendo ya haji na umra, baada ya kuhirimia hautumii. Kama ulijipaka kabla, basi utaendelea nayo, bimaana yale yaliyobakia athari yake haidhuru. Ikiwa kwa mfano athari yake ikaondoka, kwa mfano mtu akahitajika kuoga, akaoga, akajisafisha mwili wake, sasa hivi haijuzu tena kwake kutumia nini? Kutumia tena manukato, sababu tayari ashahirimia. Lakini tusema ikiwa alijipaka basi ni sunna kabla ya kuharimia katika mwili wake, na athari inayobakia baada ya kuharimia haidhuru. Hivyo Aisha radhiallahu anha sema, na tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukifanya hivyo, muhillat wa muhrimat, katika hali ya hil na ihram. Jambo la nne, lubsul izari waridai lirrajuli, kuvaa izari na ridaa kwa mwanamume ni sunna. Kama ahrama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kama alivyohirimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. ولحديث ابن عمر عند أحمد بإسناد صحيح: وليحرم أحدكم في إزار ورداء ونعلين، أحرميا mmoja wenu akiwa amevaa izar. Izar ni ile nguo ya chini, na ridaa ni ile unaojifunikia nayo kwenye mabega. Wana alaini, na viatu vya kanda mbili kama mnavyoviita, sio mziita kanda mbili, zile viatu vya chini, wala sio vile viatu vinavyofunika mguu kama hofu. Fa in lam yajid na alaini, ikiwa hatapata makubadhi yale na alaini, falyalbas khuffaini, basi avae khufu mbili, waliyaqta'huma hatta yakuna asfala min alaqibaini, azikate lakini mpaka ziwe zitashuka chini kwenye nini, visigino huku, yani ziwe kama mfano wa nini, mfano wa yale makubadhi ama kanda mbili kama mnavyoziita, ni mfano hivyo. Kiufupi, sio sawa kuvaa viatu kwa mwanamume hii ambao vitamfinika mguu wake kwenda juu. Kwa hivyo atavaa na alaini, yani kama makubadhi ama champali mfano, zile ndo atavaa. Na tutakuja kuzungumzia huko mbele mahdhurat al-ihram biidhnillah ta'ala, na tutataja yale ambayo sio sawa kwa muhrim kuwa nayo. Bado kuna mengine ambayo yapendekezwa, lakini tutasimamia hapo katika hayo tuliyotaja manne biidhnillah ta'ala. Katika kikao kitakachofuata tutaanza kuanzia ya tano katika yale yanayopendekezwa, tusonge mbele polepole insha Allahu ta'ala. Na sasa hivi tuzungumzia yale yanayofungamana nini, al-ihram. Bado tuzungumzia yanayofungamana na al-ihram, kisha ndio tuje kwenye at-tawaf wa hakadha, kisha sa'i baina Safa wal Marwa. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.